إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له ولا معين له ولا وزير له، الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمد رسول الله، بعث لشرع كالشمس وضحاها، وبقرآن كالقمر إذا تلاها، وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاك ربك خيرا ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. أما بعد، watukufu wa Islam, tukiwa bado tunaisimulia sira ya Bwana Mtume Muhammad, wiki iliyopita tulizungumzia Ghazwatu Uhud. Tukasema vita vya Uhud vilikuwa katika mwaka wa 3 Hijria, na ilikuwa ni katika mwezi wa mfungo mosi tarehe 15 siku ya Jumamosi. Ni siku ya Jumamosi kwa sababu yule Myahudi alitoka akawaambia Mayahudi wenzake, qumu waqatilu ma'a rasulillah ta'lamuna wallahi innahu lanabiyyun min Allah. Myahudi alislimu katika moment ile ya Waislamu kwenda vita vya Uhud. Akawaambia Mayahudi wenzake, simameni twendeni tukapigane bega kwa bega pamoja na mtume. Mnajua nyinyi kwamba huyu ni mtume wa kweli. Wale wakamwambia, innahu yaumu sabt, leo siku ya Jumamosi sisi hatupigani. No.
Love. Life revolves around these four letters. We feel the presence of love in our lives, and even more, we feel its absence. Ultimately, there is only one source of perfect love. God's love was evident when He created the world as a perfect and beautiful place for people whom He made in His image. But people don't love the way God does. Instead, we act out of selfishness, hate, or fear. These sins, or wrong things that we do, forever separate us from God, who only allows perfection in His presence. But even after all of this, God still loves us. As proof of this, He sent His Son Jesus, the only human who has ever shown perfect love, to die on a cross so that even selfish, imperfect people could be saved, if they turn away from sin and trust God. When He rose from the dead, Jesus showed the power of God's love by defeating death. There is no greater love than this. Jesus laid down
Mayahudi wanaitukuza siku ya Jumamosi. Kwa hiyo sisi hatupigani siku ya Jumamosi. Aliwaambia la sabta lakum, hamna Jumamosi nyie muwaongo, twendeni. Akasimama akaingia katika kundi akapigana, na ndiye mtu aliyepigana katika vita vya Badri, Muislamu ambaye ameingia peponi bila kusujudu sijida hata moja. Yeye pamoja na mmoja katika Ansar anaitwa Usairim katika Bani Abdul Ashhal, watu wawili hao wameingia peponi walam yasjuda lillahi sajidatan wahid. Kwa hiyo quality ya imani ndiyo inayotakiwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Inawezekana ikawa matendo mengi unayo, lakini hayana ikhlas wala hayana uzito wala utukufu wowote. Tumwombe Mungu atusaidie. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam amepata nafasi ya kuingia katika Jabal Uhud, tumesema kwamba ni jabali lilokuwa ni kubwa sana, kama limezunguka hivi. Sasa kuna sehemu kidogo kama Alafu unapata nafasi kidogo ya kupanda kidogo juu ya Jabal Uhud. Wakati jeshi la Mtume limezidiwa, kwa sababu Mus'ab ibn Umair ameshauawa, ambaye ndiye mnyanyuaji wa bendera, na bendera ikidondoka manake jeshi lile linaanza kushindwa, na watu 50 wameshuka pale na wameshauawa waliobakia pale wakiongozwa na Abdullah ibn Jubair, na Khalid ibn al-Walid amekwisha kucontrol ardhi yote ya vita katika Uhud. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshadondoka katika shimo, ameshapigwa upanga kwenye bega, mwingine umekuja katika uso wake umevunja mighfari, ikaingia vyuma vyake katika uso na uso umepasuka, jiwe limempiga meno yake yamevunjika. Waislamu hawajui wafanye nini katika hali ile, na huku kuna ukelele unasema laqad qataltu Muhammadan, nimemuua Muhammad. Maanawiyatul muslimina nkhafadat, jeshi morali wake ukadondoka kwa kusikia mtume amekufa. Kuna waliokimbia, kuna waliokimbilia Madina wanakwenda zake kuhami watoto wao au na watu wao, kuna waliokuwa hawajui wanafanya nini, na kuna wengine bali waliuana Waislamu kwa Waislamu, kama babake Sayyiduna Hudhaifa ibn al-Yaman aliyeuawa na Waislamu wenzake. Mtume wakati huo analiandaa jeshi tena, halumu ilayya ya ibadallah, njoni kwangu, njoni. Kulia na kushoto amezungukwa na baadhi ya vijana akiongozwa na Talha ibn Ubaidillah ambaye alipigana siku hiyo. Watu wakihadithia sira ya Mtume wakifika katika vita vya Uhud walikuwa wakisema dhalika yaumun kulluhu kana li Talha, siku ya Uhud yote tunampa Talha ibn Ubaidillah. Alipigana kishujaa asifikiwe Mtume. Upanga alokuwa amekamata ulifanya kazi kubwa sana kwa siku ile, mpaka ikawa ile mikuki inayorushwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mengine akiikinga kwa mkono wake na mwili wake, na ulipita mmoja mkuki ule mkubwa wa fumo unaorusha, akaukinga kwa mkono wake, ukapasua mkono, ukatokeza kwa upande wa pili, ule mkono ukaparalyze. Na kutokea wakati huo mkono wa Talha ibn Ubaidillah ulikuwa umeparalyze, umepooza. Wakati Mtume sasa anachukuliwa na kwenda katika mgongo wa mmoja katika sahaba zake, wanapanda kidogo katika kilima kile, Saad ibn Abi Waqas. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajapanda pale alikuwa akimpa mikuki, akimwambia irmi, achilia mikuki hiyo, piga hao, fidaka abi wa ummi. Hakuwahi kusema Bwana Mtume kumwambia mtu neno hili isipokuwa Saad ibn Abi Waqas. Amekusanya babake na mamake kumwambia Saad ibn Abi Waqas, kikomboleo, hata wakiwa babangu na mamangu, na kuambia rusha mkuki huo Saad. Basi Saad asema sijawahi kufurahi kama neno hilo kuniambia Mtume. Kila mkuki alikuwa akipewa, alikuwa akiachilia, na alikuwa hodari Saad, ulikuwa ukimpiga kafiri, walikuwa wanakuja wao, yeye anatoa, Mtume anampa Saad. Inasemekana hata mikuki mingine ilikuwa haina ile arrow, alikuwa haina chembe kile, basi alikuwa akimpa Saad, akipiga inamuua kafiri. Sasa ile mikuki ilivyowazidi wakaogopa, kila mkuki haukosi, na akipigwa mtu anadondoka anakufa. Wakarudi nyuma, nafasi kidogo ikapatikana ya kupumua, wakapanda juu pale. Makafiri hapa wakaamua kuondoka kidogo kidogo. Mtume akadhani wanaondoka wanakwenda zao Madina, kwa sababu tayari wanaonekana kama wameanza kushinda wao hapa, na lengo lao ilikuwa ni kuingia Madina. Kwa hiyo Mtume akafikiri hawa sasa, maadamu wamefanya kazi kubwa hapa, wanakwenda zao mjini na kule itakuwa hatari zaidi. Kumbe walikuwa wanakimbia, wakaondoka zao mpaka mbele ya safari huko. Mtume akawahi kushuka pamoja na masahaba zake, wakajikusanya, wakaondoka zao, wakaenda zao katika mji wao wa Madina. Sasa lawama zikawa zinatupiwa kila mmoja, Nyie ndo mliosema tushukeni, na mtume alikuwa anasema tubakie Madina. Rai yenu nyie ndo imetupeleka hapa. Mtume si alisema msitoke, tuwapige wakiwa Madina? Sasa wanafiki kule ndo wakapata zaidi sauti. Abdullah ibn Ubay ibn Salul, si tulikuambieni nyie, si mliniasi mimi mkafuata amri za watoto na watu wengine? Sasa hapa ndipo ziliposhuka zile aya katika suratu Ali Imran kuanzia aya 123 kuendelea karibu na kumalizika kwa sura hiyo. Zisikilize baadhi yake tu. Mwenyezi Mungu anasema kumwambia mtume wake, in yamsaskum qarhun faqad massal qauma qarhun mithluhu wa tilka alayamu nudawiluha baina an-nas waliya'lama Allahu alladhina amanu wayattakhidha minkum shuhada wallahu la yuhibbu adh-dhalimin waliyumahhisa Allahu alladhina amanu wayamhaqa al-kafirin am hasibtum an tadkhulu al-jannata walamma ya'lami Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lama as-sabirin walaqad kuntum tamannawna al-mauta min qabl an talqawhu faqad ra'aytumuhu wa antum tanzurun wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum waman yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin wama kana li nafsin an tamuta illa bi'idhni Allahi kitaban muajjala. Waman, anasema hakuna mtu yoyote ambaye amesahau kwamba Muhammad ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu, ni mtume. Na maneno haya aliwahi kuya
Napenda sana kuwakaribisha wateja wetu ambao ni wafalme, na sisi kwetu wateja ni wafalme, na tunapenda kuhakikishia usalama wakati wote mwapo katika hili banda. Kutokana na maelezo ya serikali kupitia Wizara ya Afya, tahadhari ambazo tumechukua kutokana na ugonjwa wa COVID.
Mus'ab ibn Umair kabla ya aya kushuka, wama Muhammadun illa rasulun, mkisikia mtume kafa, kwa nini mnarudi nyuma? Piganeni. Akayasema maneno haya, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Aya zikashuka baada, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum waman yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allaha shay'a wama kana linafsin an tamuta illa biidhni llahi kitaban muajjala waman yurid thawaba ad-dunya nu'tihi minha waman yurid thawaba al-akhirah nu'tihi minha wa sanajzi ash-shakirin wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kathir fama wahanu lima asabahum wama dha'ufu fi sabilillah wama istakanu, mpaka mwisho wa aya. Mpaka akaja Mwenyezi Mungu akazungumzia jinsi ya msiba ulivyowapata. Anasemaje? Awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha, aya zote katika suratu Ali Imran. Qultum anna hadha, mkipata msiba huo hata nyinyi mliwapa msiba mkubwa wale. Mfano wa nyinyi si mmeuawa 70, nyinyi mliwaua 70 na mkachukua mateka 70, ndio mithlaiha, mfano wake mara mbili. Qultum, mmejiuliza, anna hadha, vipi sisi tunafikwa na haya wakati sisi ni Waislamu? Qul huwa min indi anfusikum, sema hayo yote yanatokamana na nyinyi wenyewe nafsi zenu kwa kumwasi mtume wenu. Na kwa sababu gani yametokea hayo? Waliya'lama alladhina nafaqu, Mungu anataka kuwajua wanafiki ni nani na Waislamu wa kweli. Wakila lahum ta'alu qatilu fi sabilillahi au idfa'u, na hao wanafiki wameambiwa njoni tupigane katika sabilillah, au kathiru sawad, njoni tu hata msipopigana lakini tuonekane wengi. Qalu, wao wakasemaje? Law na'lamu qitalan lattaba'nakum hum liliman. Hakuna vita hapo, tungejua kuna vita tungekuja tukapigana. Allah anasema wako karibu zaidi na ukafiri kuliko iman. Yaquluna biafwahihim ma laysa fi qulubihim wallahu a'lamu bima yaktumun, wanasema kwa midomo yao mambo ambayo hayapo katika vifua vyao, na Mungu anajua ndani ya nafsi zao kuna kitu gani. Mwisho Mwenyezi Mungu akateremsha aya za kuwaambia waendelee kushauriana.
Si ulitoka ushauri, wenyewe kashauri hivi, wengine kashauri hivi, lakini rai iliyoshauriwa ndio iliyowapelekea mpaka kufikia hapa. Kwa hiyo isiwe mwisho wa kushauriana. Wala in muttum au qutiltum la ila Allahi tuhshar, wala in muttum fi sabilillahi au qutiltum la maghfiratun min Allahi wa rahmatun khairun mimma yajma'un, wala in muttum au qutiltum la ila Allahi tuhsharun fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawiruhum fil amr. Bado anaambiwa washauri, endelea kuwashauri, shura iendelee, hata kama rai iliyotolewa pale wanaona baadhi ya watu haikuleta matunda, sio sababu ya mwisho wa shura. Washawiruhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Ndugu zangu, masahaba wakafika nyumbani, kila mmoja anauguza. Watu 70 wameshakufa wakiongozwa na Hamza sayyidu shuhada na Mus'ab ibn Umair, Abdullah ibn Jahsh, Uthman ibn Shammas, Saad ibn Rabi na wengineo wamelala pale Uhud. Kisha Mtume akapata habari kwamba makafiri wanajiandaa kurudi, kwa sababu wamefika njiani baina Makka wal Madina. Wakasema, sasa tumefanya nini? Sisi tumekuja kuwapiga watu wa Muhammad na kuiteka Madina, ilikuwa karibu tuwamalize, tumeondoka tumewaacha. Tukienda huko Maka tutaambiwa nini na watu wetu? Lazima turudi. Wakafikiria kuhusu kurudi, waingie Madina, vita vinataka kuanza tena upya hivyo. Huku masahaba wa Mtume, mwenye kukatwa mkono, mwenye kukatwa mguu, mwenye majeraha. Mtume aliposikia habari hii akasema, qumu wala yatba'uni illa man kana ma'i bil ams, simameni, tokeni, jeshi lile lile lilokuwa pamoja nami jana ndilo litakalotoka, asitoke mtu hata mmoja mpya. Mtume aliwakataza. Abdullah ibn Ubay ibn Salul aliposikia jeshi linatoka, kaja na upanga wake. Mtume akamwambia, huendi pahala, kaa hapa hapa, hanifuati mtu isipokuwa waliokuwepo jana. Mmoja tu ambaye hakuwepo, Jabir ibn Abdullah al-Ansari, yeye akamwambia Rasulullah, mimi babangu alinizuia, kuna binti zake zaidi ya 7 hapa nilikuwa nawalea na kaniambia nisiondoke, kwa hiyo Rasulullah nipe nafasi. Yeye peke yake ndo akapewa ruksa na bwana Mtume akaondoka. Rasulullah akaja na jeshi lile lile kuwafuata makafiri, wakafika sehemu inaitwa Hamraul Asad. Sehemu hii hapa makafiri kule wakampata mtu anakwenda huko, akamwambia wapelekee Muhammad salamu na watu wake, waambie Abu Sufyan anakuja na jeshi hatujawahi kuona mfano wake. Yani wana harbu kalamia, wanasema vita vile harbu kalamia, vita vya maneno vya kuogopisha na kukutisha. Waambie jeshi linakuja kubwa na Abu Sufyan anataka kuja kuwamalizeni. Na huku bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akampata mtu anaitwa Ma'bad Al-Khuzai, akamwambia Abu, huyu mtu alikuwa ni Muislamu lakini hawakuwa wanajua makafiri, anaficha Uislamu wake. Akamwambia, ukipenda tusaidie katika jambo hili na wewe. Naye huyu akaenda akawaambia kina Abu Sufyan, nimeona jeshi kubwa sana linakuja na Muhammad, sijawahi kuona mfano wake, na wamejikusanya tena upya, wamejua kilichotokea Uhud, kwa hiyo utajijua mwenyewe Abu Sufyan. Maneno huku na huku. Abu Sufyan akaona, tulivyowashinda vile lazima wanakuja na jeshi jipya, kumbe ni wale wale tena, wengine mikono bado damu zinatiririka. Basi Abu Sufyan akaenda akawashauri wenzake, vipi Muhammad mmesikia anakuja tena. Wakafika sehemu hiyo Hamra al-Asad, wakaona moto mkubwa, maana jeshi lilipofika pale la Mtume likaanza kuwasha moto, wanawasubiri sasa. Wao ndo wamechagua mahala pa kuwangojea makafiri, sio wao wafike. Alipoona vile Abu Sufyan akaamua kurudi zake Makka. Na maneno haya pia yamezungumzwa katika mwisho mwisho wa suratu Ali Imran, alladhina qala Nnasu inna nnasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbuna Allah wa ni'mal wakil fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su wattaba'u ridwana Allah wallahu dhu fadlin 'ala almu'minin. Yani hivi vita vya Hamra al-Asad, ulama tarikh wanasema ni bakia ya vita vya Uhud. Wengine wanasema ni ghazwa mustaqila, ni vita independent. Wengine wanasema la, ni sehemu ya vita vya Uhud. Baada ya vita hivi, leo insha Allah tunaingia katika amrun ijtimai, jambo moja la kijamii ambalo walilifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika miaka hiyo kuanzia mwaka wa 3 kwenda mwaka wa 4. Tunakaribia sasa kuingia katika mwaka wa 5, na daulatun islamiyya inakuwa ni daula qawiya mutaramiyatul atraf, imeshaanza kuwa strong daula. Rasulullah alifanya mambo mawili makubwa katika history. La kwanza ni kumuoa Ummu Habibatu Ramlatu bintu Abi Sufyan. Ummu Habiba ni mwanamke ambaye alikuwa mumewe akiitwa Ubaidillah ibn Jahsh. Mzungumzia Ubaidillah ibn Jahsh na Abdullah ibn Jahsh ni watu wawili tofauti. Abdullah ibn Jahsh ameuawa katika vita vya Uhud na ndiye mtu wa mwanzo kuitwa Amiri al-Mu'minin katika Uislamu. Kabla ya vile vita vya Uhud na Badr alikuwa akienda na jeshi lile saria aliyetumwa na Bwana Mtume, akapewa barua akaambiwa usifungue mpaka baada ya miezi, baada ya mwendo wa siku 2. Alikuwa na watu 8 katika jeshi lile, ndio alipoitwa Amirul Mu'minin. Kwa hiyo mtu wa mwanzo hata haijawahi kuja huko katika ukhalifa wa Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali, alikuwa akiitwa Amirul Mu'minin ni nani? Abdullah ibn Jahsh. Ubaidillah ibn Jahsh alikuwa ndiye mumewe Sayyida Ramla bintu Abi Sufyan. Ramla binti Abi Sufyan au akijulikana kama Ummu Habiba, alipofika Habasha, Ethiopia, alizaa mtoto akiitwa Habiba. Babake ndo Sayyidu Quraish, Abu Sufyan tunayemzungumza hapa, ambaye amekuja kupigana na Mtume katika vita vya Uhud, ndio babake Ummu Habiba, na ndugu yake au kakake ni Sayyiduna Muawiya ibn Abi Sufyan, ambaye tunakuja kuzitaja huko historia za masahaba waliokuwa makhalifa wa Kiislamu baada ya kifo cha Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo Abu Sufyan sio mtu mdogo katika jamii ya Kiislamu, pamoja na kwamba wakati huu alikuwa bado ni kafiri, lakini ndio alikuwa Sayyidu Quraishi aliyebaki baada ya kina Abi Jahli kuuawa na Utba na Shaiba na Walid na Umayya ibn Khalaf na wengineo. Kule nani Najashi aliwakaribisha vizuri sana Waislamu, na tukasema kwamba mwisho alisilimu. Ummu Habiba pamoja na mumewe ni watu wa mwanzo kuhama kutoka Makka kwenda zao Habasha. Lakini kufika Habasha mambo yalibadilika. Mumewe Ummu Habiba aliritadi, akatoka katika Uislamu. Habari ilikuwa mbaya na ya kusikitisha sana katika jamii ya Waislamu waliokuwa Ethiopia. Na Ethiopia kulikuwa manasara wengi, Kristo. Ummu Habiba baada ya kumuona mumewe amertadi na kuacha Uislamu, akaja akamconvince, akamwambia, mke wangu, nimetizama vizuri katika dini, nimeona dini ya hawa inanifaa zaidi kuliko Uislamu. Kwa hiyo mimi natoka katika Uislamu na nakuomba na wewe unifuate. Ummu Habiba akamwambia, siwezi kukufuata. Kama umeshatoka katika Uislamu, mimi nitabakia katika Uislamu. Ubaidillah ibn Jahsh akatoka katika Uislamu akartadi. Vitabu vya sira vinasema na baadaye alikuwa mtu mlevi, anakunywa pombe na mambo mengi mengi yakamfuata, akafa kifo kibaya. Kwa hiyo Ummu Habiba akabakia hana mume. Tunakuja katika target, vipi Mtume alikuwa akiwaoa hawa wanawake na wamefika zaidi ya 9? Mtume huko yuko Madina, Ummu Habiba yuko na Habasha. Ni Quraishi ndiye babake, babake ni Abu Sufyan, na Abu Sufyan anampiga vita Mtume. Mtu wa pekee aliye karibu na mume ni mke, na vile vile aliye karibu na mke ni mume. Wakati sasa mume anamkosa partner of life wake, sharikatu hayat, inakuwa miongoni mwa misiba mikubwa sana. So Ummu Habiba kuondokewa na mumewe akawa mjane kule, mmoja katika mambo makubwa sana, hasa ikizingatiwa kwamba hata akirudi huku wameondoka huku katika mazingira ya kuchukiwa na watu wao, kufukuzwa hasa, na huku habari zinazosikika ni kwamba Abu Sufyan anazidi kuwa mkali. Sasa atoke kule arudi nyumbani, nyumbani ndio nyumba ya ushirikina inawaka moto, bali baba ndo amekamata bendera katika ushirikina. Atarudi wapi Ummu Habiba? Aende wapi akatulize roho yake? Wapi atakwenda kuondoa mawazo yake? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akapata habari kama ilivyokuwa kwa Bibi Sauda bintu Zam'a. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma mmoja katika masahaba zake anaitwa Amr kwenda kwa Najashi kwa ajili ya kumposea Ummu Habibatu Ramlatu binti Abi Sufyan. Akaondoka akapeleka barua mpaka kwa Najashi. Najashi rahmatullahi alayhi, kwa sababu alisilimu baadaye Najashi, lakini hakuwa sahaba kwa sababu hakuwahi kumwona Bwana Mtume Muhammad. Pamoja na kwamba alisilimu wakati akiwa Mtume yuko hai, mtu kama huyu huwa haitwi sahaba. Sahaba ni ambaye alisilimu na akaishi akamuona nani? Mtume, ndo anaitwa nani? Sahaba. Sayyiduna Najashi alipopata habari za posa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Bibi Ramla, na kwa nini anamposa? Wapi aende Bibi Ramla? Wapi aende baada ya kuondokewa na mumewe katika mazingira hayo ya kutisha na kuhuzunisha, ikizingatiwa kwamba ni Sayyidu Quraishi babake, basi lazima aende mahala muwafiq. Atakwenda kwa Sayyidul Mu'minina jami'an, Sayyidun Nas, Sayyidul Kaunaini wathaqalain. Kama amekosa nafasi kuwa ya bwana wa Makuraishi ndio yuko chini yake, atakwenda kuwa chini ya bwana wa viumbe wote, majini na binadamu, Muhammad ibn Abdullah. Najashi akampelekea habari Ummu Habiba kupitia maidi wake au kijakazi chake akiitwa Abraha, akamwambia kampe habari Ummu Habiba kwamba Muhammadun Rasulullah yakhtubuha li nafsi, imekuja posa hapa, na posa ni nene, ni ina thamani kubwa ya Mtume Muhammad. Binti anagonga mlango, anampa bishara Ummu Habiba kwamba huzuni zako, machozi yako, dhiki zako zote leo ndio mwisho wake, kwa sababu unaenda kuwa mke wa Bwana Mtume Muhammad. Dhiki hazitojua tena njia katika maisha yako. Kufungua mlango Abraha kumpa bishara Ummu Habiba kwamba Mtume anakuposa, na Najashi anakuambia muwakilishe mtu ambaye atasimamia ndoa hii kwa niaba, awe yeye ndo walii wako, mchague yoyote katika Waislamu. Ummu Habiba akamchagua Khalid, sio Khalid ibn al-Walid, katika vijana wengine wa Kiislamu jina lake alikuwa akiitwa Khalid katika Ibn Abil As. Akasema huyu ndo atakayekuwa mwakala katika jambo la ndoa. Ile bishara tu kupewa, Ummu Habiba akavua bangili, akavua na kuku katika miguu yake, akamvisha Barra. Yani bangili alizivua kwa furaha kwamba nimeposwa na Mtume, yani umenipa habari nzuri. Na hii ni sunna kwamba mtu akikupa habari nzuri ufurahi, na watu walikuwa wakiwapa zawadi kama hao. Unakumbuka kile kisa cha watu watatu waliotakhalaf, Bwana Mtume akapiga marufuku wasisemezwe. Ka'b ibn Malik alipopewa bishara akasimama anasema, nilikuwa sisahau kabisa yule alokuja kunipa bishara hiyo, nguo yangu mimi naamua kumvisha yeye. Naam, sababu ni habari za kufurahisha, unatamani Yule tulipokuwa Maka mwaka jana, kuna Mnigeria mmoja alipoteza fuko la hela nyingi sana, dollars. Pale Mina ukiingia chooni mara nyingine unaweza kusahau kwa sababu nguo zako ni mbili, tushuka na kikoi. Sasa kuna ukanda watu wanajifunga huwa mara nyingi ndo kuna hela mule ndani. Sasa ukiingia kukoga unakuwa unasahau, saa nyingine unatoka we ukanda wa hela zote unaubakisha chooni. Sasa na watu wanakwenda kwa foleni, ukitoka wewe tu ameingia mtu mwingine, ukitoka ameingia mtu. Sasa huwezi kuja ukapata haraka kitu ulichokiacha. Basi Mtanzania mmoja ndugu yetu ameingia akaokota hilo kanda la hela akatoka nalo. Sasa wakati ametoka anaongea, ndio atatafuta vipi atauwasilisha kwa mwenyewe, kwa sababu mara unaweza kusema jamani, nani aliyepoteza? Mimi, kumbe sie. Hata Maka, hata mbele ya Alkaaba, hata mbele ya Alkaaba unatufu, unaweza ukaibiwa. Sikwambia hapa tunalalamika watu wanatuibia viatu kila siku, Maka wanaibiwa. Basi akasema tusubiri kwanza. Baada ya muda anamuona mtu akili haiko sawa, anasema Kiingereza, anauliza uliza, jamani, nani aliokota kitu fulani fulani, nilikuwa chooni ni fulani fulani. Akajua huyu ndiye mwenyewe. Ndani kuna hela nyingi, na wale viongozi wa haji wanakuwa wana pesa kwa ajili ya kuwalisha mahujaji wao, mambo ya nini, mambo ya matumizi mbalimbali. Akamwambia uko vipi mkanda wenyewe uko kadha kadha kadha, kampa ishara zote na hela ndani ziko ngapi? Zaidi ya dola 30,000. Akamwambia ziko kadha, akamwambia basi hizi hapa. Basi alimnyanyua hivi yule Mnigeria hakuwa mkubwa, yule Mtanzania mnene, basi anang'ang'ania mbebe juu ile aonyeshe ile furaha yake kwamba huyu bwana amefanya kitu kizuri. Kwa sababu gani? Kile alichokuwa anakitaka amekipata. Sayyida Umu Habiba alivua bangili akampa Abraha, akavua na kikuu akampa Abraha. Najashi ndiye aliozesha khutba ya nikah, alisoma Najashi, akaisoma khutba na akamuozesha Mtume. Mtume mwenyewe yuko Madina. Ndio maana unaweza ukaozeshwa hata kama hupo hapa karibu, kisha wakilisha tu. Ndoa ni nyepesi, sio lazima uwepo, mwakilishe mtu atakuozesha. Sio unatembea huku unazini kila kukicha, huchoki? Basi Mtume saa sallam akawa mume wa Ummu Habibata Ramla bintu Abi Sufyan. Akatumwa kutoka Habasha, sasa analetwa kwa mumewe Ummu Habiba. Kuna kijana anaitwa Shurahbil ibn Hasana, yeye ndo alotumwa na Najashi, mpeleke Ummu Habiba. Si tena Ummu Habiba, ni Ummul Mu'minin, anasubiriwa na mumewe Madina. Akaletwa Ummu Habiba kwa Mtume saa sallam. Sayyiduna Bilal ibn Rabah ndo alompokea na ngamia wake yule, akamwambia mpeleke katika sehemu fulani, nyumba ambayo amemwandalia kwa ajili ya kuonana na mkewe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hii ilikuwa ni moja katika hikma za Mtume kumuoa Ummu Habiba, kwamba ameondokewa, ni mjane, tena alivyoondokewa kwao ni mtu mkubwa sana, lakini katika ukafiri. Lakini sasa anaangukia mahala ambapo ni pa mtu mkubwa vile vile, lakini katika Uislamu. Malipo yake ilikuwa ni kama hivyo. Mwenye kusubiri katika jambo la kheri, Mungu hawezi kumtupa kabisa. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili lililotokea vile vile katika kipindi cha miaka hii hapo tunayozungumzia ni kumwoa pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Sayyida Zainabu bintu Jahsh. Zainabu bintu Jahsh ni mwanamke mmoja katika wanawake waliokuwa na sifa zote zinazotakiwa ambazo Mtume Uislamu umezizungumza. Mtume anasema katika hadithi, tunkahu almar'atu li arba, mwanamke huolewa kwa mambo manne: lijamaliha, kwa sababu ya uzuri wake, walimaliha, na kwa sababu ya mali yake, walihasabiha, kwa sababu ya nasaba yake, walidiniha, na kwa sababu ya dini yake. Yani hivi vitu ndio watu huvitizama.
Lakini Mtume alichohimiza katika mambo manne haya yote kayaacha pembeni, kachukua moja tukasema fadhfar bidati dini taribat yadak, tizama lile la dini utabarikiwa, yani utafuzu. Acha uzuri pembeni, acha mali pembeni, acha nasaba pembeni ikiwa hakuna dini. Lakini ikiwa dini anayo, nasaba nzuri anayo, koo yake ni nzuri, na uzuri anao, na mali anazo, basi hapo ndo nini, anacheka, anafurahi. Hiyo ndo inaitwa hasanatun fi dunya. Tunasema rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirah hasana wa qina. Hiyo ndo hiyo hasanatun fi dunya. Mke mzuri, ana pesa, ana dini, ana koo nzuri, hasanatun fi dunya qaddamaha Allahu lak. Hayo ndo mema katika dunia Mungu amekupa. Lakini wachache tulikuwa tunapata vitu kama hivyo. Ni nadra kupata mke mzuri, mwenye mali, mwenye nasaba, mwenye dini. Wengi wetu akiwa mzuri basi tabia mbaya, akiwa na hela hana dini hata chembe, akiwa na nasaba nzuri ni fukara wa kutupwa, akiwa yani kila nini unakuta hakuna haiwi sawa. Kwa hiyo wewe uvumilie, lakini tizama zaidi nini? Dini ndio kitu muhimu. Hivi vingine vyote akikosa si neno. Akikosa hela hakuna tatizo, akikosa nasaba hakuna tatizo, akikosa uzuri hakuna tatizo, akikosa dini ndio tatizo, kwa sababu dini ndio kitu muhimu. Kwa hiyo Bibi Zainab alikuwa mzuri, alikuwa na dini, alikuwa na nasaba, alikuwa na mali. Alikuwa katika wake wa Mtume, alikuwa na mali na yeye alikuwemo, na alikuwa ni dhatu sharaf, kama vile tulivyomzungumzia Bibi Khadija, alikuwa ni mwanamke mtukufu. Tizama utukufu wake katika nasaba. Kwanza yeye na Bwana Mtume ni cousins, kwa sababu Bwana Mtume mama yake Zainab ambaye ni Umaima bintu Abdul Muttalib. Unaona, Umaima bintu Abdul Muttalib ni shangazi wa Mtume na ndiye mama wa Zainabu bintu Jahsh. Kwa hiyo nasaba utakuta ndo ile ile ya Kiquraish, huyu Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib na yule ni Zainabu bintu Jahsh, mama yake ni Umaima bintu Abdul Muttalib. Wanakutana katika babu mmoja kule kwa upande wa mama. Haya, uzuri wake ndo huo tunaozungumzia sasa. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam hajamuoa Bibi Zainab, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mwanawe anaitwa Zaid ibn Haritha. Huyu mwana ilikuwa ni mwana wa kujijengea tu na kujitafutia, mwana ule wa hiari wa kusema wewe na mimi ni mtu na babake, na mkakubaliana juu ya hilo. Zaid ibn Haritha aliuzwa wakati mamake anakwenda kutembelea kabila lao, akatekwa. Mamake Zaid akiitwa Suda bintu Thalaba na babake akaitwa Haritha ibn Sharahbil. Kwa hiyo wakati mama amembeba mwanawe mdogo, wakati Zaid na miaka 8 9, anakwenda naye kusalimia jamaa zao, njiani wakatekwa na moja katika makabila ya Kiarabu. Tumezungumza historia ya Waarabu kwamba ilikuwa wanaishi katika vita, kuvamiana, wa ahyanan ala bakrin akhina in lam najid illa akhana. Mshairi wao anasema mara nyingine tunamshambulia Bakari ndugu yetu, kama hatujampata wa kushambulia ila ndugu yetu, tutamshambulia huyo huyo alimradi tupate hela. Hivi ndivyo walikuwa wakiishi. Kwa hiyo wakalishambulia kabila hili lililokuwa pale, wakachukua kila kitu. Miongoni mwa waliochukua mali na mtoto Zaid ibn Haritha akachukuliwa. Ujue wakimchukua hawendi kumlea, wanaenda kumpiga bei, wanaenda kumuuza. Akauzwa kwa Ukaz, soko maarufu sana katika ardhi ya Hijaz, na leo kuna gazeti kule Saudi Arabia linaitwa Okaz kwa jina lile soko alilouzwa Sayyidina Zaid ibn Haritha. Akaja Hakimu ibn Hizam. Hakimu ibn Hizam anamuita Bibi Khadija shangazi, amma, shangazi.
Hakim ibn Hizam alonunua kumnunua Zaid pamoja na vijana wengine, watu walikuwa wakifanya biashara ya utumwa, akanunua vijana kadhaa akiwemo Zaid ibn Haritha, akaja nao mpaka nyumbani. Wakati Bibi Khadija sasa anakwenda kumtembelea Hakimu ibn Hizam, akamwambia, sokoni nimepita, nimenunua baadhi ya vijana, njoo tizame mmoja wao atakaye kupendeza chukua, atakwenda kukutumikia. Bi Khadija akaja akachagua, akazitizama nyuso, nimchague nani? Akamchagua Zaidu ibn Haritha, kaenda naye nyumbani. Bi Khadija alipoolewa na Bwana Mtume akamwambia, Rasulullah, ya Muhammad, wakati wajapata utume, huyu kijana nimekupa, atakutumikia. Kwa tabia alizokuwa nazo Mtume alipendwa sana na kijana huyu, na kila mmoja akaona kwamba ni mwanawe. Akaishi maisha mazuri sana Zaidu katika nyumba ya Bwana Mtume, mama yake akiwa Bi Khadija, baba yake akiwa Bwana Mtume Muhammad. Huko mama anatafuta mwanangu ameangukia dunia ipi? Anasema babake na mamake katika abiati zilizotungwa kwa ajili yao wenyewe walikuwa kilia mpaka wanasema maneno, sema bakaitu ala zaidin falam adri ma faal ahayyun fayurtaja am qad ata dunahu alajal. Abiati nyingi, lakini nimechagua moja tu hiyo, mstari wake unasemaje? Nimelia sana kumlilia Zaid, walam adri ma faal, sijui ameangukia wapi, sijui ameenda wapi, sijui kimemsibu nini mwanangu. Ahayun fayurtaja, sijui yuko hai tutarajie kwamba tutampata siku moja, am ata dunahu alajal, au ameshafariki, hawana habari yoyote. Na unamjua mama kwa mtoto wake, mpaka yale machozi yakawa hayatoki tena kwa uchungu. Katika musim ile mambo ya hija ile walikuwa naenda hata katika ushirikina. Wakati vijana kutoka mitaa ya kwa kina Zaidi wanaizunguka Alkaaba, wakamuona Zaid ibn Haritha Maka. Huyu si anatafutwa na mamake, huyu mamake halali, kumbe yuko huku. Wakaulizana, wakazungumza, akamwambia mimi niko huku. Akamwambia basi mamako amechanganyikiwa, hajui uko wapi, mpelekeni salamu, mwambie niko hai na niko katika sehemu ya nyumba za Bani Hashim kwa bwana mmoja anaitwa Muhammad ibn Abdullah, msiwe na wasiwasi. Wale wakarudi nyumbani kupeleka salamu kwamba yupo na yuko hai, tumemuona, hana neno. Baba akasema la, lazima kishafanywa mtumwa. Ulikuwa ukimkosa mwanao tu dakika, jua kishapelekwa katika soko la utumwa, lakini kaangukia katika mikono salama. Baba akajiandaa, akamchukua na ndugu yake Zaidu ibn Haritha, babake akiitwa Haritha ibn Sharahil, akamchukua na ndugu yake akiitwa Kaab, wakachukua na bunda la pesa kwa ajili ya kwenda kumgomboa Zaid. Wakaenda mpaka Maka, do by do wanamuulizia Mtume Muhammad. Kufika kafunguliwa milango, babake Zaidi akaanza kusema, yabna Abdul Muttalib, anamuita Mtume. Hapo Mtume hajawa Rasulullah. Ewe kijana cha Abdul Muttalib, antum jiranu Allahi fi baiti, nyinyi ndo majirani wa Mungu katika nyumba yake. Ana ombi lake anataka kusema, kwa hiyo lazima msifu sifu. Unataka kitu alafu unaomba bwana, nimekuja lakini sijaona mtu bakhili kama wewe, na wewe unataka kumuomba, hawezi kukupa kitu. Fa antum jiranu Allahi fi baiti, nyinyi ndo majirani wa Mungu. Tut'imuna aljai', walona njaa wote mnawalisha nyie. Watahuna almalhuf, watu wote waliotingwa na shida wote kimbilio lao kwenu. Sasa nimekuja, laqad ji'naka, tumekujia sisi, sababu ya ujaji wetu, waladuna hadha, Kuna mtoto wetu hapa. Mtume akashtuka. Man taanuna, mnamkusudia nani? Akamwambia Zaid ibn Haritha ghulamuk, kijana wako huyu anayekutumikia, jina lake Zaid ibn Haritha, mtoto wangu huyu. Tokea wakati huo tunamtafuta mamake halali usiku kucha mchana kutwa analia tu, tumejua yuko kwako, tumekuja na sisi tumekuja kiuzuri kabisa. Hamalna ma'ana amwalan ma takfik, tumebeba pamoja nasi mali utakazotaka, lifidaihi, kwa ajili ya kumgomboa. Sema unataka kiasi gani, kwa sababu tunajua na wewe umetumia hela zako, kwa hiyo taja mwenyewe, choice ni yako, ngapi tukupe tupate mtoto wetu. Mtume akamuuliza, ala adullukum ala khairin min fida, siwaonyeshi jambo lilokuwa bora kuliko kumgomboa? Akamwambia ma huwa? Akamwambia ad'uhu amamakum wa ukhayiruhu, nitamuita mbele yenu, wa tukhayirunahu, nyinyi mtamchaguza, mwambieni achague, kama atapenda kwenda nanyi falastu ana bimani'i, kama atapenda kubaki nami wallahi lastu ana billadhi yarghabu amman yakhtaruhu, siwezi kuchukia. Kwa hiyo hili naona ni bora kuliko kutoa hela. Wale wakasema laqad ansaft wa balaghta fil insaf, umesema neno la uadilifu kweli kweli, na umechupa mipaka katika uadilifu, manake umekwenda mbali sana katika uadilifu. Yani umwite mtoto wetu umwambie chagua, wewe unafikiria mtoto atachagua nani? Mtoto ameitwa babake hapa na mtu tu wa kumlea, aambiwe chagua, unataka kwenda wapi? Mtoto atachagua nani? Si babake, na amemmisi miaka yote hiyo. Na ndilo walokuwa na tarajia wazee wakaambia Muhammad, hatujawahi kuona uadilifu kama huo. Akaitwa Zaid, akaja mbele yake, akamwambia unawajua hawa? Akasema naam, hadha abi wa hadha ammi, huyu babangu Thabit ibn Shurahil na huyu ami yangu Kaab. Akamwambia basi hawa wamekuja wanataka uandamane nao wakuchukue urudi nyumbani, na mimi nimekupa uhuru mwenyewe, ukipenda nenda na wazee wako, ukipenda bakia nami. Bila kufikiria Zaid akasema nitabakia na wewe, bila kufikiria. Mzee akapata shoki, vipi? Sema nitabakia na huyu. Akamwambia ya bunayya atakhtaru al-ubudiyya ala abawaik, unachagua kuwa mtumwa mbele ya wazee wako? Akamwambia laqad raaitu minhu shay'an lastu ana bifariqi, lastu ana bimufariqi, nimeona mambo kwa huyu siwezi kuondoka. Kuna mambo, kuna utamu wa kuishi hapa, ladha ya kuishi na Bwana Mtume Muhammad. Niambieni, katika sisi ingekuwa tunaishi na mtume, ungeondoka wewe hata kwake? Uondoki, uondoki kwa mtume. Billahi alaikum, ingekuwa mtume leo yupo, ingekuwa tunaondoka katika nyumba yake? Ingekuwa labda tupigwe mikwaju, hatuondoki kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wale wakasikitika, lakini mwisho wakamwona mtume amemkamata Zaidi mkono, anakwenda mbele ya Makuraishi, ya ma'shara Quraish ishhadu anna Zaidan ibni yarithuni wa arithu. Mkusanyiko wa Makuraishi, shuhudieni kuanzia leo kwamba Zaid ni mwanangu, ananirithi na mimi namrithi. Baba akashusha pumzi. Hii ilikuwa inaitwa adoption, ambayo leo tunaita kwa Kiingereza, yani mtoto wa kujijenga. Uislamu unaita tabanni, unajijenga kwa baba asiyekuwa wako. Ni kitu kizuri, lakini Uislamu ulikisahihisha na utakuja kukisahihisha zaidi. Baba alipoona kwamba mwanawe amepata baba mwingine, na akimtizama Muhammad akhlaq zake ni nzuri na tabia zake hakuna analosifiwa nalo baya, basi akakubali, akaridhika, akaondoka, akaenda akampa mkewe salamu, usijali, mwanetu yuko katika mikono salama na yashapata baba mwingine, kwa hiyo usiwe na wasiwasi, yuko katika nyumba ya majirani wa Mungu. Yani kwa ile Alkaaba ndio wanaita majirani wa Mungu.
Hiyo usiwe na wasiwasi. Zaid ametangaziwa kitu kikubwa. Kuanzia hapo alikuwa akionekana pahala popote, Zaid ibn Muhammad, hadha ibn Muhammad, hadha ibn Muhammad, huyu ni Zaid mwana wa Muhammad. Mwenyewe ametangaza mtu kwamba yeye anamrithi, yeye anayerithiwa. Hapo yalikuwa mapenzi ni makubwa sana kati ya Mtume na Zaid. Hata ukisoma historia utakuta namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimpenda Zaid ibn Haritha. Saraya nyingi, yani vita vile ambavyo hakwenda Mtume akimtuma vingi sana, Zaid alikwenda, nenda wewe Zaid, nenda wewe, nenda wewe, nenda wewe, nenda wewe. Alafu pia wanasema ulama, katika kitu kinachoonyesha mapenzi makubwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa Zaid, kitu ambacho hakuna mtu alichokipata, Zaid alikuwa akiitwa hibbu Rasulillah, kipenzi cha Mtume. Watu wenyewe wakambandika jina hilo kwa kuwa wanaona mapenzi makubwa kwa nani? Kwa Mtume, kwa mwitaje hibbu Rasulillah au hibbi Rasulillah, yani kipenzi cha Mtume. Na alipozaa mtoto Usama ibn Zaid, yule mtoto wake pia akaitwa hibbu ibn hibbi Rasulillah, kipenzi mwana wa kipenzi cha Mtume. Wote wawili hawa ndo walopata kitu hicho tu katika tarehe ya Kiislamu, vipenzi vya Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo Mtume alikuwa na kipenzi chake. Watu wengine wanafikiria mpenzi ni mwanamke tu, hata mwanamume ni mpenzi wako. Warajulani tahabba fillah ijtamaa alayhi, katika hadithi ya watu saba Bwana Mtume anasema na watu wawili waliopendana kwa ajili ya Allah. Sasa mwenzako akikwambia bwana ninakupenda kwa ajili ya, au sio kampiga ngumi au kamtukana, mapenzi kama hayo yanahitajika, sio yale mapenzi ambayo tunayafikiria ya watu majahil kwa ajili ya mambo maovu na machafu. Abadan. Hibbu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wameishi hivyo, imefika pahala Zaidi anataka mke na baba nunua moja wao, atakaye kupendeza chukua, atakwenda kukutumikia. Bi Khadija akaja akachagua, akazitizama nyuso, nimchague nani? Akamchagua Zaidu ibn Haritha. Kaenda na Bwana Mtume akamwambia Rasulullah, ya Muhammad, wakati wajapata utume, huyu kijana nimekupa, atakutumikia. Kwa tabia alizokuwa nazo Mtume alipendwa sana na kijana huyu, na kila mmoja akaona kwamba ni mwanawe. Akaishi maisha mazuri sana Zaidu katika nyumba ya Bwana Mtume. Mama huo akaitwa Zaid, akaja mbele yake akamwambia, unawajua hawa? Akasema naam, hadha abi wa hadha ammi, huyu babangu Thabit ibn Shurahil na huyu ami yangu Kaab. Akamwambia basi hawa wamekuja wanataka uandamane nao wakuchukue urudi nyumbani, na mimi nimekupa uhuru mwenyewe, ukipenda nenda na wazee wako, ukipenda bakia nami. Bila kufikiria Zaid akasema nitabakia na wewe, bila kufikiria. Mzee akapata shoki, vipi? Sema nitabakia na huyu. Akamwambia ya bunayya atakhtaru al-ubudiyya ala abawaik, unachagua kuwa mtumwa mbele ya wazee wako? Akamwambia laqad raaitu minhu shay'an lastu ana bifariqi, lastu ana bimufariqi, nimeona mambo ondoka. Kuna mambo, kuna utamu wa kuishi hapa, ladha ya kuishi na Bwana Mtume Muhammad. Niambieni, katika sisi ingekuwa tunaishi na Mtume, ungeondoka wewe hata kwake? Uondoki, uondoki kwa Mtume. Billahi alaikum, ingekuwa Mtume leo yupo, ingekuwa tunaondoka katika nyumba yake? Ingekuwa labda tupigwe mikwaju, hatuondoki kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wale wakasikitika, lakini mwisho wakamwona Mtume amemkamata Zaidi mkono, anakwenda mbele ya Makuraishi, ya ma'shara Quraish ishhadu anna Zaidan ibni yarithuni wa arithu. Mkusanyiko wa Makuraishi, shuhudieni kuanzia leo kwamba Zaid ni mwanangu, ananirithi na mimi namrithi. Baba akashusha pumzi. Hii ilikuwa inaitwa adoption, ambayo leo tunaita kwa Kiingereza, yani mtoto wa kujijenga. Uislamu unaita tabanni, unajijenga kwa baba asiyekuwa wako. Ni kitu kizuri, lakini Uislamu ulikisahihisha na utasahihisha zaidi.
Alipoona kwamba mwanawe amepata baba mwingine, na akimtizama Muhammad akhlaq zake ni nzuri na tabia zake hakuna analo nalo baya, basi akakubali, akaridhika, akaondoka, akaenda akampa mkewe salamu, usijali, mwanawetu yuko katika mikono na yashapata baba mwingine, kwa hiyo usiwe na wasiwasi, yuko katika nyumba ya majirani wa Mungu, yani kwa ile Alkaaba ndo wanaita majirani wa Mungu. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Zaid ametangaziwa kitu kikubwa. Kuanzia hapo alikuwa akionekana pahala popote, Zaid ibn Muhammad, hadha ibn Muhammad, hadha ibn Muhammad, huyu ni Zaid mwana, yeye anamrithi, yeye anarithiwa. Hapo yalikuwa mapenzi ni makubwa sana kati ya Mtume na Zaid. Hata ukisoma historia utakuta namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimpenda Zaid ibn Haritha. Saraya nyingi, yani vita vile ambavyo hakwenda Mtume akimtuma, vingi sana Zaid alikwenda, nenda wewe Zaid, nenda wewe, nenda wewe, nenda wewe, nenda wewe. Alafu pia wanasema ulama, katika kitu kinachoonyesha mapenzi makubwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa Zaid, kitu ambacho hakuna mtu alichokipata, Zaid alikuwa akiitwa hibbu Rasulillah, kipenzi cha Mtume. Watu wenyewe wakambandika jina hilo kwa kuwa wanaona mapenzi makubwa kwa nani? Kwa Mtume, kwa mwitaje hibbu Rasulillah au hibbi Rasulillah, yani kipenzi cha Mtume. Na alipozaa mtoto Usama ibn Zaid, yule mtoto wake pia akaitwa hibbu ibn hibbi Rasulillah, kipenzi, mwana wa kipenzi cha Mtume. Wote wawili hawa ndo walopata kitu hicho tu katika tarehe ya Kiislamu, vipenzi vya Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo Mtume alikuwa na kipenzi chake. Watu wengine wanafikiria mpenzi ni mwanamke tu, hata mwanamume ni mpenzi wako. Warajulani tahabba fillah ijtamaa alayhi, katika hadithi ya watu saba Bwana Mtume anasema na watu wawili waliopendana kwa ajili ya Allah. Sasa mwenzako akikwambia bwana, ninakupenda kwa ajili ya, au sio ukampiga ngumi au ukamtukana, mapenzi kama hayo yanahitajika, sio yale mapenzi ambayo tunayafikiria ya watu majahil kwa ajili ya mambo maovu na machafu. Abadan. Hibbu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wameishi hivyo, imefika pahala Zaidi anataka mke na baba yake ni Muhammad ibn Abdullah, na mtu kamba jambo hili la kuoa ni kubwa, anawaambia wazee wake, watu wa nyumbani, na mtu wa nyumbani ni Mtume Muhammad. Kaambia, mimi nataka kuoa baba, tafutie mke. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatizama. Fikra ya Mtume ni kuja kuondoa utabaka katika Uislamu. Tamyiz, kuna baadhi ya watu hujiona wao ni wakubwa kuliko wengine, wana fadhila, wana vyeo, ni makabila yao matukufu, nasaba zao kubwa. Hii ikapelekea mpaka kunyanyua pua mbele ya mwingine. Hivi vitu havitakiwi kwa hakika, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hichi alikiona zamani, na mara nyingi ukisoma historia ya Mtume kila siku alikuwa akilizungumza hili, da'wa aljahiliya da'uha fa innaha muntina, acheni mambo ya kijahilia yananuka. Ile mtu kujifakhirisha na kabila na kujifakhirisha kwa rangi na kuwaona wengine ni watumwa au wengine hawana thamani, hawana maana mbele. Haya yote yalikipigwa vita na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Zaid ilikuwa kujulikana kwake, anajulikana kwamba ni mtu amenunuliwa sokoni, kwa hiyo alikuwa mtumwa. Hata ukisoma historia ya Uislamu ya Mtume sira, utakuta Zaidun maula Rasulillah. Maula maana yake alabdu alladhi taharrar, mtumwa aliyepata uhuru wake ndo anaitwa nani? Maula. Neno maula lina maana mbili, lina maana bwana, pia lina maana mtumwa aliyepata uhuru. Ndio maana maulana tunasema maulana, bwana wetu, maulana pia mtumwa wetu ambaye amepata uhuru. Zote mbili zinakwenda. Kwa Zaidi ni maula Rasulillah, anajulikana na kila mmoja kwamba alipigwa bei katika suku Ukadh na akanunuliwa na Hakimu ibn Hizam. Sasa Mtume anataka kuvunja utabaka, akamwambia tulia kipenzi changu, nitakutafutia mke mzuri sana, zatu mansibin wa jamalin, mwanamke mwenye mali, mwenye uzuri na Na cheo, yani nasaba yake ni kubwa na ana uzuri mkubwa. Akaenda bibi Bwana Mtume saa salam kwa Bibi Zainab nyumbani kwao. Anakwenda nyumbani kwa sababu Mtume nimesema, na Zainab ni mtu na kazini wake, ni ndugu yake, ni mtoto wa ammati yake, shangazi yake Umaima. Akaingia akamwambia Zainab, nimekuja ujaji wangu, nimekuja kumposea mwanangu Zaid ibn Haritha, na Zaid ibn Muhammad mnavyomjua nyinyi, nataka kuoe. Bila ya kuchelewa Zainab akasema simtaki. Bila ya kuchelewa Mtume akamwambia radituki, mimi nimeridhia, linafsiki, yani kwa nafsi yako wewe uolewe na Zaid. Anasema ana la ardaha, mimi siridhiki naye kwa sababu simpendi. Hapa kuna mulahadha mmoja muhimu sana. Mambo ya ndoa ndugu zangu ni khiari, khiari na mapenzi. Ikiwa katika ndoa hakukuwa na khiari na kupenda, hii ndoa itasumbua miaka nenda miaka rudi. Ilikuwa kama ndo zile ndoa baba anakamata, utaolewa na huyu utake usitake, na kama hutaki kuolewa na huyu katafute pahala, kamtafute baba, mimi sio babako tena, kafanyeje kafanyeje. Haya sasa ndio tunayokuwa nayo. Kwa sababu mimi nasema hivi kwa sababu mimi napokea kesi nyingi aina hiyo. Nimewaambia hapa mfano wake yule aliyopiga simu akasema mamangu anasema hata Qur'ani nasema alhurru bilhurri walabdu bilabdi waluntha biluntha. Kesi kama hizo ni nyingi katika jamii yetu. Tizameni Mtume sala salam hapa anakwenda kwa sura. Kuna mambo hapa yanataka kutengezwa, kuna kisa kamili hapa kinataka kuundwa. Zainab vipi? Simtaki, ana la ardhaha linafsi, la ardahu linafsi, mimi siridhiki naye kwa sababu hakuna mapenzi ile kumpenda, mimi simpendi Zainab. Kwa nini kulikuwa hampendi Zainab? Kwa nini Zainab alikuwa ni mtu mbaya? Zainab alikuwa sio mtu mbaya, wala Zaid hakuwa mtu mbaya. Na Zainab katika wanawake wake zake Mtume baadaye waliokuwa wacha Mungu, bali wana sira ya hali ya juu. Tutakuja kuzungumza ummahati almu'minin, sira zao katika wacha Mungu waliokuwa wanatambulikana kwa saum na sadaka na wema, hakuna kama Sayyida Zainab. Lakini kwa nini yanatokea haya? Ni mambo ya kawaida ya kibinadamu, hutokea. Hutokea mambo ya kibinadamu yanatokea, lakini sasa Uislamu unataka kuonyesha njia sahihi kwamba haya mambo yanawezekana yakawepo, lakini vipi yatafutiwe solution ili watu wenye akili wapate kuyajua kwamba hata tukija tukifanya, lakini kumbe hivi sivyo tunafanya tu. Kuna mambo tunayakumbatia tu, tunayasherehekea tu, lakini kumbe haitakiwi, hivi ndio inavyotakiwa. Kwanza, tofauti kati ya Zainab na Zaid ipo kubwa. Mwanamke Quraish wanasema al-Qurashiyya, al-Arabiyya, al-Hasiba, al-Nasiba, al-Jamila. Hizo sifa zote anazo mwanamke Kiquraish, mwenye kabila tukufu, mwenye uzuri, mwenye cheo kikubwa. Anakwenda mtu kumposa, aliuzwa soko Okaz, akatafutwa huko, hata babake alikuwa hajulikani, alafu amekuwa adopted na mtu mwingine, baba wa kujijenga. Na watu wakati ule wakuwa ile kujifakhirisha kwa wazee na koo na nasaba ilikuwa ni kitu kikubwa. Salmanul Farisi watu walikuwa wakianza kumsema kwamba yeye hajulikani ni mtu wa babake yuko wapi, wala kabila yake, anatoka India huko, anatoka Persia wapi, Iran. Sasa wanamuuliza ibnu man anta ya Salman, babako nani wewe? Alikuwa akisema ana ibnul Islam, mimi babangu ni Uislamu. Alikuwa akiambiwa hiyo inatosha na amekushindeni. Hakuna thamani ya kujifakhirisha na baba akiwa Quraishi lakini ni kafir. Vipi alivyofanya Abu Lahab? Watabbat yada abi lahabin watab ma aghna anhu maluhu wama kasab, nasaba yake haikumfalia kitu chochote. Kwa hiyo nasaba mbele ya Mungu haina thamani. Inna akramakum inda Allahi atqakum.
Kwa hiyo tabaka hii ilikuwepo. Na obviously Sayyida Zainab alikuwa akiona kwamba mimi na Zainab hatuendani, mimi na Zaid hatuendani, mimi mtukufu wa nasaba, mtukufu wa kabila, mtukufu wa kila kitu. Zaid ni mtumwa, amenunuliwa kule. Vipi mimi nikawe mke wa mtu aliyekuwa mtumwa? Lakini maadamu mtume kaja kumwambia kaolewe na huyu, ina maana hili ni jambo ambalo katika Uislamu linatakiwa kuvunja ule utabaka, na hakuna kufu ya aina hiyo. Ingekuwa haifai mtume, kwani haoni kama yule ni mtumwa? Alikuwa haoni kama huyu ni nasiba hasiba? Anajua Rasul, lakini anakwenda vile na maana yake. Unasemaje? Anasema la, la ardhahu li nafsi, mimi sijaridhika naye. Mtume akamwambia utaolewa. Akamwambia sitaki, siolewi. Zikashuka aya wakati mazungumzo yanaendelea kati ya mtume na Bibi Zainab, imeshuka aya, wama kana limuminin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Katika Suratul Ahzab aya nadhani mitaa ya aya namba 36 kuendelea, anasema Mwenyezi Mungu, haiwi kwa mu'min wa kike wala wa kiume atakapo Mungu na mtume wake kuhukumu jambo, hawa waumini hawatakiwi wawe na kuchagua katika jambo hilo, hakuna choice. Akija Mungu na mtume kukuambia fanya kitu fulani, usiseme ninachagua. Kufanya na kutofanya ni juu yangu, hakuna Uislamu huo. Mnaona hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bibi Zainab hakufikiria kama zitashuka aya ziingilie kati kauli hizi zilizokuwa zikiendelea kati yake na Bwana Mtume. Siridhiki na Zaid, aya zinashuka. Maadamu mtume amekuja na mtume nyuma yake ndo kuna Allah. Kwa hiyo ukimtii mtume utamtii Allah. Kama kana limumin, haiwi kabisa kwa mu'min wala mu'mina wala mu'mina wa kike. Idha qada Allah, akishahukumu qada, akishahukumu Mwenyezi Mungu na mtume wake amran, jambo lolote, an yakuna lahumul khiyar, wawe na khiyari, hakuna. Zainab akasema ya Rasulullah, nimekubali. Na kwa nini asikubali? Kwa sababu mwisho wa aya, wa man ya'si llaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina, atakaye muasi Mungu na mtume wake huyo amepotea upotevu ulio wazi. Kwa hiyo kukataa kwa Zainab kuolewa na Zaidun ni kupotea kuliko kuwa wazi, kwa sababu ni kukataa amri ya Mtume Muhammad, na kukataa amri ya mtume ni kukataa amri ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ana nini Zainab ila kukubali, hana lingine, hakuna mbadala. Akakubali, lakini kukubali kwenyewe hapa sio kukubali moja kwa moja, ni kukubali kwa kumridhisha Mungu na mtume, na kukubali shingo upande, kukubali kwa ulimi wake, lakini viungo vyote bado vinamkataa Zaid. Kama vile binti anaposema kuambia wazazi wake, maadamu nyie mmetaka, basi nitawaridhisha wazee wangu. Anafanya vile kwa sababu ya kukuridhisheni nyie, lakini viungo vyake vyote vinakataa. Na kule isipofanyika kazi ya ziada huko anakokwenda kwa huyo mume huyo, kwa ajili ya kumwengaenga mpaka kumjenga, manake mapenzi ni Israel hub tahsudul hub, lima mapenzi utavuna mapenzi. Na mara nyingine inawezekana ikawa hakupendi, lakini akakupenda baadaye kutokana na vile utakavyompendezesha na kumfanya ili akupende. Mara nyingine ukienda kule ndo akazidi kukuchukia, kwa sababu wewe mwenyewe kwanza, mie kwa sikutaki, nimewaridhia wazee wangu, sasa imefika pahala umezidi kunionyesha vituko. Kwa hiyo bora ukafanya mambo ukaonyesha kwamba wewe ulikuwa mistake pale ulipokuwa hutaki kuolewa na mie, ulikuwa unakwenda wrong. Tizama sasa namna ninavyokupenda. Afike basi, mimi nilikuwa kweli siko sawa.
Lakini sasa nimeona kwamba ilikuwa nakataa kitu kizuri. Sasa Zaid ibn Haritha alikuwa na amal, hope, na hii amal ndo tunaishi nayo siku zote, tunazungumza you lose hope you lose everything. Wazungu wanasema amal, kwamba hanitaki huyu inavyoonekana, lakini atanipenda day by day, atanipenda, nitatengeza. Maana mapenzi hutengezwa, nitatengeza mapenzi, atanipenda siku moja. Zainab akaolewa na Zaidu, wakaenda nyumbani. Sira inasema walikaa si zaidi ya mwaka. Zaidi akisema kulia, Zainab anasema kushoto. Yaani maisha hayakuwa kama yuramu. Kama hivyo hivyo unapokuta watu wawili ambao hawakuwa katika coordination ya tawafuk na ile khiari, ukizidi mara atakutukana. Ukimwambia mimi na wewe tumetoka mbali, atakwambia basi tumeshafika, kila mmoja na yake, sasa tumefika basi mbali. Sasa hivi ndivyo ilivyokuwa maisha ya Zaid na Zainab, mpaka Zaid akaona sasa mimi maisha yangu haya tabidi nikamwambie Mtume, yeye ndo babangu, ya Rasulullah, Zainab simwezi. Akamuuliza swali, kitu gani ulichokiona kibaya kwa Zainab? Sikiliza jibu la Zaid, akasema ya Rasulullah, la attahimuha fi shay, simtuhumu Zaid katika jambo Zainab katika jambo lolote. Ma raaitu minha illa khairan, sijaona isipokuwa kheri. Walakinaha, lakini tataazamu alayya, Zainab anajitukuza zaidi kwangu mimi, manake yeye ni mtukufu wa nasaba kuliko mimi. Wa innaha latajrahuni bikalamiha wa bilisani, ana Zainab ananijeruhi kwa ulimi wake, yani kuna baadhi ya maneno anayasema kwangu yananiumiza. Uridu talaq, mimi ninachotaka nimekuja kwako baba, naomba nimpe talaka, nimwache. Mtume akamwambia la, amsik alaika zaujaka wattaqillah, kakae na mkeo, muogope Mungu, mche Mungu. Anarudi anajitahid Zaid ibn Haritha, mtu aliyependwa na Mtume mpaka akaitwa kipenzi cha Mtume. Unafikiria ana tabia mbaya? Lakini mke bado hampendi. Kama unasali sana na kufunga na kufa, sio sababu kwamba ndo upendwe. Kama hakupendi basi sio sababu. Kwa nini mtu huyu ni imamu wa msikiti anatoa khutba alafu bado wewe umpendi tu, hata akiwa anafanyaje wewe hampendi, basi msimlazimishe. Mapenzi ni kupendana. Huyu mtu kafika daraja mpaka kaitwa kipenzi cha Mtume, hana doa huyu. Mtume hawezi kuwa na vipenzi maifrit. Wewe unafikiria mpenzi wa Mtume atakuwaje? Shay'u bi shay yuzkar. Siku moja Abu Hanifa alikuwa na jirani yake, alikuwa mlevi sana. Huyu jirani alikuwa akilewa, alafu akija nyumbani anaimba, na nyimbo yake ilikuwa mpaka imehifadhiwa, adauni wa ayu fatan adau, wamenitupa na mimi ni mtu hodari, watapata hasara. Ndo walevi kila siku ujio na wao ni watu wakubwa. Abu Hanifa halali, akilewa tu anaanza adauni, rekodi yake hiyo ya kila siku. Siku moja Abu Hanifa akaona nyumbani kimya, akauliza leo yuko wapi adauni? Akaambiwa kakamatwa jana, amelewa sana na anatukana, tukakamatwa, amewekwa ndani, shurta wamemkamata. Asubuhi akaamka Abu Hanifa akaenda kituoni kumuona tu mkuu wa kituo, anamuona anakuja mwanachuoni, asema haraka haraka, mwekeni pale. Ali mwanachuoni anatukuzwa. Vipi ungetuma mtu nikaja mimi, unakuja kwa shida, unahangaika bure. Sema la, mimi ndo na haki ya kuja hapa. Kuna shida gani? Asema yuko rafiki yangu, jirani yangu mmoja, mmemkamata, nimekuja kumwombea. Mkuu wa kituo anamwambia, nyinyi mnakamata rafiki na jirani wa shekhe.
Amekuwa mkali vipi, atakamatwa saibi yake shekhe? Baki fikra zake, saibi yake shekhe atakuwa nani? Atakuwa shekhe mfano wake. Sasa mpaka mashekhe mnawakamata, mnawaeka ndani. Toa haraka. Kaambia, lakini shekhe nini huyo saibi yako mlevi, yule mlevi tulomkamata jana, maana jana walevi watupu, sema huyo huyo ndo saibi yao, yule mlevi. Basi shekhe, basi tutamtoa huyu kwa sababu ya heshima yako, lakini huyu amezoea kila siku visu vyake, akishalewa huko anakojoa njiani huko anatukana, sema huyu ndo sahibi yangu, jirani yangu. Basi bwana wewe shekhe amekuombea, na kwa karama zake shekhe, wote waliokamatwa jana watolewe, wote wakapata ruksa wakatolewa. Abu Hanifa akamwambia, panda kwenye chombo changu. Ameenda na ngamia au farasi wake jela pale, amempandisha nyuma pale, wanaenda zao nyumbani pole pole, kimya. Yule bwana hasemi kitu na Abu Hanifa. Kufika karibu nyumbani, akamgeukia akamuuliza jirani yake, hal adhanaka ya fata, kweli tumekutupa kijana? Maana hii rekodi yako, wamenitupa wamenitupa. Aya, hivi ndo tumekutupa? Asa, wallahi hujanitupa, umechunga ujirani na kuanzia leo silewi tena abadan. Ile ilikuwa sababu ya kuacha ulevi. Sasa ulama ukiambiwa ni rafiki yake fulani, lazima atakuwa mtu mzuri, hata kama ni mbaya, lakini alim yule atakwenda atamtengeza, kwa sababu haandamani mtu na ndege isipokuwa ndege mfano wake. Innal bahaima ala ashkaliha taqa, ukiandamana na muuzaji wa uturi utanukia. Zaid ibn Haritha ni mpenzi wa Mtume, lakini mapenzi ya nyumbani na mke wake hayajui hayo. Zaid akaja akaambia, isbir, kuwa na subra, kasubiri. Imefika pahala asema, ya Rasulullah, siwezi tena, maji yameshafika hapa, maisha hayawezi. Akamwambia vumilia. Mtume kila akiambia vumilia, mwisho kusema la, siwezi. Kaenda nyumbani katoa talaka. Zaid ametoa talaka kumpa nani? Zainab bintu Jahsh. Kumaliza eda, aya zimeshuka. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad, tunataka wewe ukamuoe Zainab. La ilaha illa Allah. Watasemaje makafiri? Si nilitangaza mimi kwamba Zaid mwanangu, sasa leo ameacha mkewe, mimi ndo nikamuoe. Ilikuwa wakati mzito sana katika historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata ukielezewa huwezi kuamini, lakini ni kweli. Sisi tunataka wewe uende ukamuoe Zainab bintu Jahsh. Ndio Mwenyezi Mungu anasemaje katika Qur'an? Wa idh taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillah. Kumbuka we Muhammad, ulikuwa unamwambia yule ambaye Mungu amempa neema, yani Zaid amempa neema Mwenyezi Mungu ya Uislamu, wa an'amta alayhi, na wewe vile vile umemfanyia favor ya kumwacha huru kutoka katika utumwa. An'amta alayhi, ukimwambia nini? Amsika alayka zawjaka wattaqillah, ukimwambia mzuie mkeo, kuwa na subra, mche Mwenyezi Mungu. Watukhfi fi nafsika ma Allahu mubdih, na ulikuwa unaficha wewe katika nafsi yako Muhammad lile ambalo Mungu ataliweka wazi. Silikuwa tushakwambia kwamba atamwacha huyo. Sasa Mtume alikuwa anaficha kumwambia Zaid kwamba Mungu ashaniambia kwamba utamwacha. Haya ya Mtume hawezi kumwambia bwana Zaid, sikiliza, wewe unapata tabu bure, Mungu ashaniambia utamwacha huyo. Amsika alaika zaujaka wattaqillah, mche Mwenyezi Mungu. Nini baadaye akamwambia, sasa nataka wewe ukamuoe Zainab ili tuondoe zile sababu kwamba mtu ni haramu kumuoa mke wa mtoto wake wa kujijengea, na tuondoe kabisa ujahilia huu. Ni haki yako kumchukua mtoto kokote kule, ukaja naye ukamweka nyumbani kwako ukamlea, thawabu nyingi utapata, awe wa kike awe wa kiume, lakini usimnasibishe katika jina lako.
Kaa naye katika misingi mizuri. Sasa nani atakaye kwenda kukuposea? Mi kipenzi changu ni Zaidi yule yule. Kwa hiyo atakaye kwenda kuposa ni Zaidi mwenyewe. Umesikia sasa hapo? Siongezi chumvi. Someni vitabu vya sira, someni hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manake watu wenyewe wasema bwana leo kaongeza chumvi. Wallahi alazim, Mtume Muhammad kamwambia Zaid, Zaid, mimi nataka kumwoa Zainab, nenda kaniposee, kamtaje kwangu. Na Zaid akaenda. Ndio ulama wamechukua katika hadithi hii, wamechukua baadhi ya mafunzo. Miongoni mwa mafunzo waliochukua hapa kwamba inafaa na inatakiwa hasa mara nyingine yule aliyekuwa mumewe yule mwanamke ndo mtume, bwana kaniposee. Mnacheka, najua vita vingi hapo, vitatu ngumi hizo za kawaida, lakini kumbe ndio inatakiwa. Kwa sababu nini? Aonyeshe kwamba kumbe hakuna kitu chochote kilichokuwa kimebaki, hakuna shahna wala bughdha. Naam, mimi niliwahi kuenda kule Dar es Salaam, nilikutana na vijana baadhi yao. Wallahi, mmoja alimwambia mwenzake, bwana, unataka kuoa? Yupo mwanamke mzuri. Nani? Alikuwa mtalaka wangu. Akamwambia kutokana na vile utakavyo mpendezesha na kumfanya ili akupende. Mwingine ukienda kule ndo akazidi kukuchukia, kwa sababu wewe mwenyewe kwanza, mie kwa sikutaki, nimewaridhia wazee wangu. Sasa imefika pahala umezidi kunionyesha vituko. Kwa hiyo bora ukafanya mambo ukaonyesha kwamba wewe ulikuwa mistake pale ulipokuwa hutaki kuolewa na mie, ulikuwa unakwenda wrong. Tizama sasa namna ninavyokupenda. Afike basi, mimi nilikuwa kweli siko sawa, lakini sasa nimeona kwamba ilikuwa nakataa kitu kizuri. Sasa Zaid ibn Haritha alikuwa na amal, hope, na hii amal ndo tunaishi nayo siku zote, tunazungumza you lose hope you lose everything. Wazungu wanasema amal, kwamba hanitaki huyu inavyoonekana, lakini atanipenda day by day, atanipenda, nitatengeza, maana mapenzi hutengezwa, mapenzi atanipenda siku moja. Zainab akaolewa na Zaidu, wakaenda nyumbani. Sira inasema walikaa si zaidi ya mwaka. Zaidi akisema kulia, Zainab anasema kushoto. Yani maisha hayakuwa kama yuramu. Kama hivyo hivyo unapokuta watu wawili ambao hawakuwa wafuk na ile khiari, ukizidi mara atakutukana. Ukimwambia mimi na wewe tumetoka mbali, atakwambia basi tumeshafika, kila mmoja na yake, sasa tumefika basi mbali. Sasa hivi ndivyo ilivyokuwa maisha ya Zaid na Zainab, mpaka Zaid akaona sasa mimi maisha yangu haya tabidi nikamwambie Mtume, yeye ndo babangu, ya Rasulullah, Zainab simwezi. Akamuuliza swali, kitu gani ulichokiona kibaya kwa Zainab? Sikiliza jibu la Zaid, akasema ya Rasulullah, la attahimuha fi shay, simtuhumu Zaid katika jambo Zainab katika jambo lolote. Ma raaitu minha illa khairan, sijaona isipokuwa khairi. Walakinaha, lakini tataazamu alayya, Zainab anajitukuza zaidi kwangu mimi, manake yeye ni mtukufu wa nasaba kuliko mimi. Wa innaha latajrahuni bikalamiha wa bilisani, ana Zainab ananijeruhi kwa ulimi wake, yani kuna baadhi ya maneno anayasema kwangu yananiumiza. Uridu talaq, mimi ninachotaka nimekuja kwako baba, naomba nimpe talaka, nimwache. Mtume akamwambia la, amsik alaika zaujaka wattaqillah, kakae na mkeo, muogope Mungu, mche Mungu. Anarudi Anajitahid Zaid ibn Haritha, mtu aliyependwa na Mtume mpaka akaitwa kipenzi cha Mtume. Unafikiria ana tabia mbaya? Lakini mke bado hampendi. Kama unasali sana na kufunga na kufa, sio sababu kwamba ndo upendwe. Kama hakupendi basi sio sababu. Kwa nini mtu huyu ni imamu wa msikiti anatoa khutba alafu bado wewe umpendi tu, hataki wanafanyaje? Wewe hampendi basi msimlazimishe. Mapenzi ni kupendana. Huyu mtu kafika daraja mpaka kaitwa kipenzi cha Mtume, hana doa huyu. Mtume hawezi kuwa na vipenzi maifrit. Wewe unafikiria mpenzi wa Mtume atakuwaje? Shay'u bi shay'i yuzkar. Siku moja Abu Hanifa alikuwa na jirani yake, alikuwa mlevi sana. Huyu jirani alikuwa akilewa, alafu akija nyumbani anaimba, na nyimbo yake ilikuwa mpaka imehifadhiwa, adauni wa ayu fatan adau, wamenitupa na mimi ni mtu hodari, watapata hasara. Ndo walevi kila siku ujio na wao ni watu wakubwa. Abu Hanifa halali, akilewa tu anaanza adauni, rekodi yake hiyo ya kila siku. Siku moja Abu Hanifa akaona nyumbani kimya, akauliza leo yuko wapi adauni? Akaambiwa kakamatwa jana, amelewa sana na anatukana, tukakamatwa, amewekwa ndani shurta. Asubuhi akaamka Abu Hanifa akaenda kituoni kumuona tu mkuu wa kituo, anamuona anakuja mwanachuoni, asema haraka haraka, mwekeni pale. Ali mwanachuoni anatukuzwa. Vipi ungetuma mtu nikaja mimi, unakuja kwa shida, unahangaika bure. Sema la, mimi ndo na haki ya kuja hapa. Kuna shida gani? Asema yuko rafiki yangu, jirani yangu mmoja, mmemkamata, nimekuja kumwombea. Mkuu wa kituo anamwambia nyinyi mnakamata rafiki na jirani wa shekhe. Amekuwa mkali vipi atakamatwa saibi yake shekhe? Baki fikra zake, saibi yake shekhe atakuwa nani? Atakuwa shekhe mfano wake. Sasa mpaka mashekhe mnawakamata, mnawaeka ndani. Toa haraka. Kaambia lakini shekhe nini, huyo saibi yako mlevi, yule mlevi tulomkamata jana, maana jana walevi watupu. Sema huyo huyo ndo saibi yangu, yule mlevi. Basi shekhe, basi tutamtoa huyu kwa sababu ya heshima yako, lakini huyu amezoea kila siku visu vyake, akishalewa huko anakojoa njiani huko anatukana. Sema huyu ndo sahibi yangu, jirani yangu. Basi bwana wewe shekhe amekuombea, na kwa karama zake shekhe, wote waliokamatwa jana watolewe wote. Abu Hanifa akamwambia panda kwenye chombo changu. Ameenda na ngamia au farasi wake jela pale, amempanda zao nyumbani pole pole, kimya. Yule bwana hasemi kitu na Abu Hanifa. Kufika karibu nyumbani, akamgeukia akamuuliza jirani yake, hal adhanaka ya fata, kweli tumekutupa kijana? Maana hii rekodi yako, wamenitupa, wamenitupa. Aya, hivi ndo tumekutupa? Asa wallahi hujanitupa, umechunga ujirani na kuanzia leo silewi tena abadan. Ile ilikuwa sababu ya kuacha ulevi. Sasa ulama, ukiambiwa ni rafiki yake fulani, lazima atakuwa mtu mzuri, hata kama ni mbaya, lakini alim yule atakwenda atamtengeza, kwa sababu haandamani mtu na ndege isipokuwa ndege mfano wake. Innal bahaima ala ashkaliha taqa, ukiandamana na muuzaji wa uturi utanukia. Zaid ibn Haritha ni mpenzi wa Mtume, lakini mapenzi ya nyumbani na mke wake hayajui hayo. Zaid akaja akaambiwa isbir, kuwa na subra, kasubiri. Imefika pahala asema ya Rasulullah, siwezi tena, maji yameshafika hapa, maisha hayawezi Akamwambia vumilia. Mtume kila akiambia vumilia, mwisho kusema la, siwezi. Kaenda nyumbani katoa talaka. Zaid ametoa talaka kumpa nani? Zainab bintu Jahsh. Kumaliza eda, aya zimeshuka.
Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad, tunataka wewe ukamuoe Zainab. La ilaha illa Allah. Watasemaje makafiri? Si nilitangaza mimi kwamba Zaid mwanangu, sasa leo ameacha mkewe, mimi ndo nikamuoe. Ilikuwa wakati mzito sana katika historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata ukielezewa huwezi kuamini, lakini ni kweli. Sisi tunataka wewe uende ukamuoe Zainab bintu Jahsh. Ndio Mwenyezi Mungu anasemaje katika Qur'an? Wa idh taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillah. Kumbuka we Muhammad, ulikuwa unamwambia yule ambaye Mungu amempa neema, yani Zaid amempa neema Mwenyezi Mungu ya Uislamu, wa an'amta alayhi, na wewe vile vile umemfanyia favor ya kumwacha huru kutoka katika utumwa. An'amta alayhi, ukimwambia nini? Amsika alayka zawjaka wattaqillah, ukimwambia mzuie mkeo, kuwa na subra, mche Mwenyezi Mungu. Watukhfi fi nafsika ma Allahu mubdih, na ulikuwa unaficha wewe katika nafsi yako Muhammad lile ambalo Mungu ataliweka wazi. Silikuwa tushakwambia kwamba atamwacha huyo. Sasa Mtume alikuwa anaficha kumwambia Zaid kwamba Mungu ashaniambia kwamba utamwacha. Haya ya Mtume hawezi kumwambia bwana Zaid, sikiliza, wewe unapata tabu bure, Mungu ashaniambia utamwacha huyo. Amsika alaika zaujaka wattaqillah, mche Mwenyezi Mungu. Nini baadaye akamwambia, sasa nataka wewe ukamuoe Zainab ili tuondoe zile sababu kwamba mtu ni haramu kumuoa mke wa mtoto wake wa kujijengea, na tuondoe kabisa ujahilia huu. Ni haki yako kumchukua mtoto kokote kule, ukaja naye ukamweka nyumbani kwako ukamlea, thawabu nyingi utapata, awe wa kike awe wa kiume, lakini usimnasibishe katika jina lako, kaa naye katika misingi mizuri. Sasa nani atakaye kwenda kukuposea? Mi kipenzi changu ni Zaidi yule yule. Kwa hiyo atakaye kwenda kuposa ni Zaidi mwenyewe. Umesikia sasa hapo? Siongezi chumvi. Someni vitabu vya sira, someni hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manake watu wenyewe wasema bwana leo kaongeza chumvi. Wallahi alazim, Mtume Muhammad kamwambia Zaid, Zaid, mimi nataka kumwoa Zainab, nenda kaniposee, kamtaje kwangu. Na Zaid akaenda. Ndio ulama wamechukua katika hadithi hii, wamechukua baadhi ya mafunzo. Miongoni mwa mafunzo waliochukua hapa kwamba inafaa na inatakiwa hasa mara nyingine yule aliyekuwa mumewe yule mwanamke ndo mtume, bwana kaniposee. Mnacheka, najua vita vingi hapo, vitatu ngumi hizo za kawaida, lakini kumbe ndio inatakiwa. Kwa sababu nini? Aonyeshe kwamba kumbe hakuna kitu chochote kilichokuwa kimebaki, hakuna shahna wala bughdha. Naam, mimi niliwahi kuenda kule Dar es Salaam, nilikutana na vijana baadhi yao. Wallahi, mmoja alimwambia mwenzake, bwana, unataka kuoa? Yupo mwanamke mzuri. Nani? Alikuwa mtalaka wangu. Akamwambia mtalaka wangu. Yule alivyoambia vile hakuamini. Sasa una ajenda gani? Umemwacha talaka tatu, ni unataka mimi nikuhalalishie au vipi? Nikamwambia hapana, ni mtalaka wangu, mimi namjua, ni mtu mzuri, ni mtu wa akhlaq, ni mtu atakufaa. Kumbe ndio Uislamu natakiwa. Na mimi nitakwenda kuposa, nasema huyo kijana, na mimi nitakwenda kukuposea. Lakini kwa sababu Uislamu wetu wa leo ni wabandia, yule bwana hakuamini kabisa kabisa, alijua huyu lazima ana mchezo anataka kufanya. Zaidi akaambiwa kaniposea, akasema hadhir ya Rasulullah, nitakwenda. Akakwenda, akatoka, kaenda mpaka nyumbani. Wanasema vitabu vya sira, akampata Bibi Zainab anakanda unga. Zainab anakanda unga. Zaid anasema falamma raaituha, nilipomuona Zainab sikuweza kumtizama. Na ubinadamu upo, kwani hao masahaba walikuwa malaika? Hawakuwa malaika. Sikuweza kumtizama.
Anasema dhalika lianna rasulallahi qad dhakara, hilo kwanza kwa sababu mtume tayari kishamtaja na anaenda sasa kuwa mke wa mtume. Ile haiba haikunipa mimi kumtizama tena mke wa mtu huyu, si wangu tena. Anasema nikageuza mgongo wangu nikaenda kinyume nyume. Angalia akhlaq za Zaid, bado ni kipenzi cha mtume. Wewe unafikiri kakupata upenzi wa mtume hivi hivi kwa kuiba tende tu au mitaani au hapana, ana mabadi na qiyam. Basi anasema nikageuka nikaenda kinyume nyume, nikamwambia inna rasulallahi qad dhakaraki, mtume anakuposa na amekutaja. Na Bibi Zainab naye akasemaje? La hatta astashira rabbi, sitaki mpaka nimshauri Mungu, maana ndoa yangu mimi na wewe ilikuwa ndoa ya hivyo hivyo, mpaka Mungu nimtake ushauri. Na hapa pia ulama wakasema inapendeza, bali ni sunna mwanamke au mwanamume akija posa akawa anafanya istikhara, yani anamuomba Mungu ushauri, vipi ndoa hii. Wakati hajaomba Mungu istikhara, wakati anafanya istikhara zikashuka aya kwamba hiyo ndoa hakuna istikhara, ishafungwa mbinguni, mtume anakuja. Mtume akaja bila kupiga hodi, akaingia, kisha kuwa mke wake Bibi Zainab. Falamma